Siku 3 kwamba Bwana, kama huko unaorozesha basi naomba usitupite. Mtoto wangu aliyekuwa amelala akaota ndoto, akasema, mama, nimeota ndoto ambayo ni nzito. Siku ile nilikwambia kwamba niliota ndoto malaika wawili wananishika mkono huku na huku, nikiwa na dada yangu tunatembea, tukakimbizwa na watu, dada yangu wakamfunga, mimi malaika wakanizoa wakanipeleka. Sasa na leo nimeota ndoto, nimekuta mwanajeshi katikati ya bahari nzuri. Bahari ilikuwa na maji. Ile bahari nikakuta ana kalamu ndefu, akaniambia wewe na kuandika. Nikaona ananiandika. Sasa nikakumbuka ule ujumbe wa Bwana aliyonipa kwamba yuko duniani. Kwa hiyo mimi nilipewa ujumbe huu kwamba mambo haya yasitokee yote ni kwa sababu ya wale watu waombaji ambao wanazidi kusimama, kufunga na kuomba, kutubu. Ndiyo maana Mungu anaendelea kulinusuru taifa kwa wanaolia. Wale watu wanatoa maono, wanayaleta kwa Bwana au kwa mama ili waweze kuyajua. Lakini ni kwamba maono kweli yanaweza kukamilika, lakini kuna watu wanazuia wale waombaji. Tunasimama, hata mimi nasimama kumwambia Bwana, si tayari nchi ilishaibariki, si tayari nchi ilishaijua. Kwa hiyo katikati ya hayo yote ni kwamba ni vitu mbalimbali niliambiwa, vita ya wao kwa wao inaweza kutokea, vitu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri nimefikia hapo.
Mbali na toba, umesema kikubwa ambacho ulielekezwa ni kwamba Watanzania wafanye toba pamoja na mama. Kuna kitu gani kingine hasa pia ambacho inabidi wajiandae Watanzania, ama wote ambao wamesikia ujumbe huu wajiandae ama wakizingatie kukitimiza?
Watanzania tunachopaswa kujiandaa nacho ni neno kuokoka, kumtafuta huyu Yesu kwa gharama zote zile. Yaani kuhakikisha tumepeleka ujumbe popote pale kwamba Bwana yuko langoni wakati wowote. Kwa hiyo tujiandae. Kwa hiyo tuhubiri watu, tuambie watu kweli kusuka ni dhambi, tuambie watu kweli wasiabudu sanamu, tuambie watu kweli wasimkane huyu Bwana Yesu, wamkiri Bwana Yesu, kwa sababu ndiye aliyoko hapa duniani kwa ajili ya kukomboa kwa damu yake. Kwa hiyo nakabidhi hili kwamba kitu cha kwanza.